Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Unaona Simba Sports Club ikijinasibu vipi kuelekea hatua inayofuata, hatua ya robo fainali?
Okay, kwa Simba hatupigi nao sana kelele. Simba ni waumini sana wa haya makundi. Simba katika zama za hivi karibuni ameshacheza makundi sio chini ya mara nne. Amecheza katika klabu bingwa, amecheza katika shirikisho. Unapoongelea kuhusu makundi, Simba ndo mfalme wa makundi Tanzania. Na katika kipindi chote hicho Simba alichocheza makundi amefanikiwa kwenda robo finali. Nini maana yake? Simba amekuwa ni muumini wa kuchanga karata zake vizuri katika hizi hatua za makundi. Faida aliyokuwa nao Simba, Simba yupo katika kundi ambazo amekutana na timu zote hivi karibuni. Kwenye kundi la Simba kuna Wydad ambao wapo poti A, unakutana na ASEC Mimosas ambao wako poti C, unakutana na Jwaneng Galaxy ambao wapo poti D. Simba hizi timu zote kwa miaka 4 hivi karibuni amefanikiwa kukutana nao. Juzi kati naamini kwenye mwezi wa tano au wa sita Simba alicheza robo finali ya klabu bingwa against Wydad Casablanca. Simba anashinda goli moja Taifa, anakwenda kufungwa goli 1-0 ugenini katika uwanja wa Mohamed wa tano. Hatua au changamoto za penalti zinaenda kuiondoa Simba. Simba huyu huyu msimu 2021-22 katika makundi ya shirikisho alikutana na ASEC Mimosas. ASEC Mimosas iliyokuwa bora sana, ASEC Mimosas iliyokuwa na Aubin Kramo, Pacome Zouzoua, Kouassi Oyo ambako tunamwongelea sasa hivi huyu ambaye yuko Yanga, Stefano K Azizi, tunamwongelea bwana mdogo mmoja alikuwa anaitwa Kanuti ambaye sasa hivi tunavyoongea yupo RB Leipzig. Simba ilikutana na ASEC Mimosas ile bora kabisa, ambako kwa Ivory Coast ASEC Mimosas ni kama academy ya mpira. Simba Sports Club anashinda goli 3-1 Taifa. Simba anaenda kufungwa goli 3-0 kule ugenini Ivory Coast. Simba alikutana na ASEC Mimosas ambayo iko bora sana, ASEC Mimosas ya moto msimu 2021-22, ASEC Mimosas ambayo ilikuwa na kina Aziz Ki, Pacome Zouzoua, wakini Aubin Kramo. Simba kafanikiwa kushinda goli 3-1 Taifa, akaenda kupigwa goli 3-0 ugenini. Katika msimu huo huo 2021-22 Simba Sports Club alifanikiwa kukutana na Jwaneng Galaxy. Simba ikiwa katika kizazi bora sana cha kina Larry Bwalya anashinda goli 2-0 ugenini, anakuja kupigwa goli 3-1 Taifa. Kwa hiyo kwa miaka hivi karibuni Simba na faida ya kukutana na hao wote. Hao watu wote sio wageni ndani ya Simba. Kwa hiyo kwa kundi hili ndani ya Simba, Simba bado ana advantage ya kusonga kwenda robo finali kwa sababu hata Simba mwenyewe kwenye hili kundi anahitaji pointi 13. Simba Sports Club anazihitaji pointi 6 za Jwaneng Galaxy. Simba Sports Club anazihitaji pointi 4 za ASEC Mimosas. I mean kwamba Taifa ashinde akadraw ugenini. Simba Sports Club anazihitaji pointi 3 za Wydad Casablanca. I mean ashinde Taifa akafungwa ugenini. Kwa hiyo Simba akifanikiwa kuchanga karata zake hivi vizuri, namuona vile vile Simba akifanikiwa kusonga robo finali kwa sababu hawa watu waliokutana nao ni watu ambao kashacheza nao. Hivi tunavyoongea Simba ni mkubwa. Hawa watu wote watatu wakija katika ardhi yetu ya Tanzania wanakuja kama underdog. Wydad ambaye anashika nafasi ya pili kwa ubora wa Afrika, akitoka katika ardhi ya Tanzania bado atakuwa kama underdog. Huyu ASEC Mimosas akitoa ardhi ya Tanzania atakuwa kama underdog. Huyu Jwaneng Galaxy akitoka katika ardhi ya Tanzania atakuwa kama underdog. Kwa hiyo kwa mantiki ya magrupu haya yote mawili ya Simba na Yanga, naona kabisa wakifanikiwa kuchanga karata zao vizuri, Simba na Yanga the same, wote wanaenda robo finali.
Wydad Casablanca na Jwaneng Galaxy. Simba anakutana na Jwaneng Galaxy akiwa na hasira ya kutolewa. Wydad Casablanca naye anakutana na Simba akiwa ana hasira ya kile alichomfanyia. Unaona gemu ya sura gani hapo?
Hapo ndo tunarudi kwenye nyimbo ya Alikiba na Marioo, sisi sio milima, sisi ni people. Kwa hiyo katika hili kundi hawa wote ni people wamekutana. Mara ya kwanza Simba ametolewa robo fainali na Wydad Casablanca kwa njia ya hatua ya mapenati. Simba anaenda kukutana naye tena, atataka kumuuliza maswali mengi sana, nilikosea wapi? Simba huyu huyu anakwenda kukutana na Jwaneng Galaxy, ambako Jwaneng Galaxy alishaacha msiba Tanzania, alishaacha kilio cha magoli 3-1 katika uwanja wa Taifa. Simba anaenda kumuuliza nilikosea wapi? Kwa hiyo kwa maana hiyo ni mechi za visasi, ni mechi ambazo zitakuwa bora sana, ni mechi ambazo wanaenda kukutana watu ambao wakisha kukutana. Kwa hiyo nirudi pale pale, ukiachana na uhasama, ukiachana na ubora, hizi mechi za makundi zinataka uchange karata zako vizuri, zinataka uwe na mahesabu mazuri jinsi gani ya kuianza na jinsi gani ya kuimaliza. Kwa hiyo katika hili kundi ataichanga karata zake vizuri, atakuwa wa kwanza kumaliza. Lakini vita hili kundi Sio kufuzu kwenda robo finali. Vita ili kundi nayoiona ni kufuzu, nani anaenda kuongoza kundi, ndio itakuwa vita kubwa sana. Simba na Wydad kila mmoja atataka kwenda kuongija kwenye hili swala la marefa. Huu unahisi ni ugonjwa wa Tanzania katika ligi kuu yetu, ni ugonjwa ambao miaka nenda rudi, hakuna msimu ambao umeisha bila kulalamikia marefali. Lakini sitaki kuwalaumu sana marefali kwa sababu kuna nyakati wanakuwa kuna makosa ya wazi ambayo yanaonekana marefali wameyafanya, lakini kuna muda kunakuwa kuna makosa ambayo yanafanyika, tunaona kabisa haya makosa hutaki kumlaumu refali. Simba Sports Club anamfunga Tanzania Prison magoli matatu. Goli la Clatous Chama, goli la John Rafael Bocco nadhani ndio lilileta utata katika mechi hiyo, lakini kiuhalisia katika TV ambayo tuliona, hata mimi mara kwanza nilikuwa na doubt kuhusu lile goli, nilihisi kabisa ili goli ni goli la offside, lakini baada ya kuja kuangalia picha za marejeo, beki wa mwisho wa Tanzania Prison alichelewa kutoa mguu wakati John Bocco anaingia katika box kufuata ule mpira, walipishana miguu na beki wa mwisho wa Tanzania Prison, mguu wa beki ulikopo upo nyuma, John Bocco akawa yuko mbele. Kwa hiyo zaidi shairi haikuwa ni offside, lakini kwa mtazamo wa mechi ya kawaida, kwa jicho la kawaida kibinadamu, unaweza kusema ni offside. Kwangu mimi nampa credit referee. Lakini ukiachana malalamiko kuhusu goli la John Bocco Rafaeli, hakuna ambaye aliongelea lile goli ambalo lilikataliwa alifunga beki kisiki wa Simba Chifon Maloni, ambako ilipigwa kona, golikipa Tanzania Prison akaruka ushahidi akaukosa mpira akaanguka mwenyewe chini, mpira unamkuta Chimaloni anafunga goli na kataliwa. Kwa hiyo kwa scenario kama hizi zinazotokea naweza nikawapa 50-50. Kuna maamuzi ambayo yanatokea kweli waamuzi wanakuwa wanakosea, lakini kuna maamuzi ambayo yanatokea tunakuwa tunawapa lawama waamuzi, kwa sababu kuzingatia wale sio maroboti, wale ni binadamu. Ndio maana waliotuzidi kisoka, waliotutangulia kisoka, hawa tunaoita wazungu, katika ligi kuu yao ya Ulaya wameweka kitu kinaitwa VAR, referee video assistance. Kwa hiyo kwa namna hiyo inabidi tuangalie jinsi gani ya kuwasaidia marefa wetu, inabidi tuangalie jinsi gani ya kuto kuondoa katika hizi pressure za kuwalaumu kila siku. Hawa ni binadamu, wanapopatia tuwapongeze, wanapokosea vile vile tuwakosoe, lakini tusitupie lawama kubwa, kwa sababu hizi lawama zinatokana na utani wa hizi timu mbili, zinatokana na uhasama hizi timu mbili, I mean Simba na Yanga. Huwezi kukuta makelele yakitokea kwenye mechi ya Azam, huwezi kukuta makelele yakitokea kwenye mechi ya Tanzania Prison au kwenye mechi ya Singida. Haya malalamiko yanatokea endapo upande mmoja aidha Yanga akabebwa, aidha Simba akabebwa, ndio haya matokeo ya kuwalaumu marefali huwaga yanatokea. Kwa hiyo kwangu mimi nitoe ombi
Kabla tujaenda mbali, umesema kwamba malalamiko haya huwa yanatokea kama Simba amebebwa ama pengine Yanga amebeba.
Yeah.
Turejee pale pale kwenye mechi ya Simba pamoja na Tanzania Prisons kule Mbeya, uwanja wa Sokoine.
Uwanja wa Sokoine.
Kwa upande wako unaweza kusema refa Ali aliwabeba Simba Sports Club?